Inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أمهل على من عصاه وإذا سأله أعطاه، حجب لواحظ الأعين في الدنيا فلا عين تراه، الذي أعد النار لمن عصاه وأعد الجنة لمن اتقاه، والصلاة والسلام على نبي الرحمة وحبيب الأمة سيدنا محمد الذي بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Sallallahu alaihi.
Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Mashekhe Mkoa Sheikh Fadhil Salum Ndumiwe, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Mashekhe Mkoa Sheikh Alhaji Uthman Masasi, Mheshimiwa Shekhe wetu wa kata hii ya Buzuruga baba yangu Sheikh Rashid, Mheshimiwa Imamu mkuu wa msikiti wetu huu mzee wangu na kiongozi wangu Sheikh Watuta, Mheshimiwa ustadhi wetu ambaye amekuwa na haraka nyingi za kutualika Ustadhi Kikoko, mashekhe wa kata walioko hapa akiwemo shekhe wa kata ya Kigezi Ustadhi Mansur, waumini mliohudhuria, waume kwa wake, walimu wa madrasa, vijana wetu wa madrasa, kwa ujumla nyote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo tumesoma maulidi mazuri sana sana. Naomba niunge mkono maelezo ya shekhe wetu wa kata ya kuwapongeza kwa maulidi haya mazuri, maulidi yaliyoanza kwa wakati na kumalizika kwa wakati. Tumebahatika kumswalia Mtume kwa milango yote minne, lakini pia tumepata mawaidha mbalimbali yaliyotolewa na mashehe zetu hapa, lakini tumepata ilmu, mafundisho. Babangu mzee wa Tuta leo katupa darsa kwamba tusiwe tunawaambia watu ujione kama uko nyumbani. Inawezekana umetoka nyumbani huko kumevurugika. Sasa ukimwambia mtu tena ajione kule yuko kwenye moto, kwa ni vizuri kusema bana, ajione uko huru. Mzee, hiyo tumepokea. Katibu wangu Sheikh Masasi huwa semaji sana, yeye atakuwa amepokea. Kwa hiyo kusema ukweli, hatukuwa na haja ya mawaidha mengine zaidi ya mawaidha haya mazuri ambayo kwanza imetolewa na Sheikh Mansur, lakini pili imetolewa na Sheikh Fadhil. Zote ni ilmu tosha, na nachukua nafasi hii kuupongeza msikiti huu na kiongozi wake kwa nidhamu ya dini. Nukta yangu ya kwanza, chukua hiyo, kwa nidhamu ya dini. Tunagombana sana kwa sababu ya kupotelewa na kitu kinachoitwa nidhamu. Huyu tuliyemkusanyikia Mtume Muhammad ambaye Tumetakiwa kumfurahikia. Qur'ani inasema hivi, qul, anaambiwa yeye mwenyewe Bwana mkubwa Mtume Muhammad, bifadlillahi. Qul, sema ewe Muhammad, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu.
Sallallahu alaihi.
Qul, sema ewe Muhammad. Mungu, niseme nini? Waambie hao watu wako kutokana na mambo mawili. Kwanza, fadhila za Mungu. Pili, wa birahmatihi, na rehma zake Mungu. Kwa hayo mawili, fabidhalika, tena Mungu anasema kwa ismu ishara, bidhalika, kwa hayo mawili, fadhila za Mungu na rehma za Mungu. Kwa hayo mawili Waislamu hao nawaambia, waambie nini? Falyafrahu, wafurahi. Unajua bwana, niwafahamisheni, Uislamu sio dini inayotufanya tuwe gerezani. Yaani Uislamu sio dini ya siku kaa tu subhanallah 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 subhanallah. Uislamu umetenga utaratibu. Kuna kipindi cha ibada na kuna kipindi cha kufurahika, kuna kipindi cha kuishi na mkeo, kuna kipindi cha kukaa na watoto. Kwa kujifanya sisi ni mawalii madarueshi, leo tumepoteza hata haki za watoto. Leo hii wangapi wamejipangia muda wa kula na watoto wao? Watoto zetu sisi tumekuwa zamani, kwa mzee wa Tuta hapo, kwa mzee Rashid, unakula naye na anajua huyu anajua kula, na wageni wakija mtakuwa na mtu fulani ndio aje ale na wageni, kwa sababu huyu hujui kula mpaka na wewe ujue qualify.
Naam. Naam.
Sisi tumekuwa mnaenda na mzee kwenye shughuli, akitaka mle, unajua kumwangalia. Au wazee nakosea?
Kweli kabisa.
Yaani mzee mkiwa mmeenda kwenye hadhara hivi, akikwambia hapa hatuli, wala hakwambii tusile. Ana mkao tu atakaokaa, jicho atakalotazama, wala yule mwenyeji hatojua kwamba wewe umekatazwa. Utasema tayari chakula nimeshiba.
Allah.
Leo wangapi tunakaa na watoto wetu, tunawapa fursa ya kuzungumza na watoto? Msikilize Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna fil jannati dar yuqalu lahu darul farah la yadkhuluha illa man kana yal'abu ma'a sibyan.
Sallallahu. Allah. Allah.
Mtume anasema katika pepo kuna jengo, kuna palace, kuna mapalace yameandaliwa peponi. Hayo mapalace hakuna atakayethubutu kuyaingia. Huwa unaswali hauingii kwenye hilo, huwa unafunga hauingii kwenye hilo. Ibada ya kukuwezesha ambayo ndiyo tiketi ya kukufanya uingie kwenye hilo palace ni yule mtu ambaye hapa duniani alikuwa anapata fursa ya kucheza, kuzungumza, kufurahi na watoto wake.
Sallu ala nabi.
Leo kwa sababu tunajifanya madarueshi, sisi tunajua dini sana, matokeo yake hatuna hata fursa ya kuzungumza na mkeo. Mimi nashinda ofisini pale BAKWATA kutwa nzima na wageni pale, napokea simu, na nikirudi nyumbani mfumo ni ule ule, niko kwenye simu, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook. Yule mwanamke hana hata fursa ya kuuliza ulishindaje. Sasa na wake zetu sasa wamechukua hiyo formula. Wewe ukiingia na simu yako unawasapika, na yeye anaweza kuingia nyumbani kwa mtu leo, unakuta mke wake kakaa kule kwenye kochi na mume kakaa huko. Sema shati, kila mtu anaongea na leo Canada, huyu anaongea na leo Zungura, huyu anaongea na leo Kongo, huyu anaongea leo Dar es Salaam. Yaani ndio tumekuwa watu maisha hayo.
Naam.
Uislamu hauko hivyo. Uislamu ni dini imepanga utaratibu. Anaambiwa Mungu, anaambiwa Mtume, kul, sema ewe Muhammad, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, moja hiyo, wa birahmati, na rehma za Mungu, kwa hayo mawili, falyafrahu, waambie Waislamu washerehekee. Sasa tuambie tafsiri yoyote, chukua kamusi yoyote ya Kiswahili, tuambie neno furaha maana yake nini? Neno furaha ni kujikunyata. Neno furaha ni kuweka miguu chini ya kuweka kichwa chini ya miguu.
Kununa.
Tena tafsiri yoyote, furaha ni tabasamu, furaha ni kucheka, furaha ni kucheza michezo iliyo mizuri.
Naam.
Tunaambiwa tusherekee, yaani huyu mtume tumsherekee. Sasa kwa nini nasema mtume tumsherekee? Rudi kwenye hii aya. Mungu anamwambia mtume, sema ewe Muhammad, bifadlillahi, kwa fadhila za Mungu, wa birahmatihi, na rehma za Mungu. Sasa tunajiuliza fadhila za Mungu ni nini? Hizo fadhila tunazotakiwa tuzisherehekee, tuzishangilie ni nini? Wanazuoni wanakiri na kukubali, akiwemo Ibn Abbas anasema fadhila za Mungu huwa ni Uislamu, ni ule Uislamu wenyewe.
Allah.
Uislamu lazima upate fursa ushangilie, lazima ujivune kwamba wewe ni Muislamu, lazima ukubali na useme najivunia kuwa Muislamu. Leo wewe kwa Uislamu unajua ukiingia chooni uingie vipi? Uongo kweli? Kwa Uislamu unajua ukitoka chooni utoke vipi? Uongo kweli? Uislamu umekufundisha hata namna ya kukaa chooni. Siku hizi watu hawasomisomi hizi vitu, wanadharau risala, wanadharau matini, Safina Tunaja, wanadharau rubu ibadi, lakini hata namna ya kukaa chooni ili ile haja yako itoke vizuri, Uislamu umefundisha.
Naam.
Hebu ona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ona furaha ya kuwa Muislamu. Wangapi leo wanafurahikia Uislamu wao? Lakini wanazuoni wakasema fadhila za Mungu ambazo tunatakiwa tuzisherehekee huwa ilmu, elimu ndio fadhila ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaruhusu watoto wetu wakimaliza shule tunasherehekea, tunawapa vyeti, tunafanya nini, tunatambua elimu umuhimu wake. Hata mzee wetu Adam anaumbwa tu, Mungu anaambia waallama Adam al-asmaa kullaha, ilmu. Mtume anatumwa Maka, jambo la kwanza anaambiwa iqra, soma, elimu. Sasa nilichotaka kusema, hii hadhara imenifurahisha na ninawapongeza viongozi, narudi pale, ni watu wanaofuata nidhamu na utaratibu.
Allah Allah Allah.
Pale ofisini kwetu kwenye ofisi ya shehe wa mkoa tumetangaza maulidi zetu zote tuziratibu. Yaani tu tunajua kwamba mfungo sita ulipoingia katika kumsherehekea mtume mpaka tumekuja kuingia kwenye Rajab ambayo lazima maulidi Rajab ziishe. Kwa sababu wazee wetu na mashehe zetu wametupangia utaratibu huu. Mambo hayako tu holela holela tu. Maulidi ni mfungo sita mpaka Rajab.
Rajab.
Tukiingia Rajab kuna kitu kingine kinaitwa Qisatu Isra wal Mi'raji. Pale tutafanya maulidi kweli, lakini lazima tumzungumze mtume aliposafiri kwenda Isra wal Mi'raji. Tukimaliza hiyo, wazee wametuwekea utaratibu, tunaingia Shaabani. Shaabani kuna kitu kingine pale kinaitwa nisfu Shaabani. Wazee wanajua kinaitwa qasmat riziki. Lazima misikiti ichafuke, watu wafanye dua na kila kitu kujiandaa kuingia kwenye Ramadhani. Ramadhani ikifika tunajipanga kivingine. Sasa ni wakati wa Qur'ani misikitini, majumbani, darasa za tafsiri ya Qur'ani, mawaidha misikitini. Itakuwa maulidi tu, tunafanya maulidi mwaka mzima, tuna utaratibu. Ukisikia maulidi imefanyika Shaabani, ni ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, sio vinginevyo. Sasa tukasema tupangeni ratiba. Ndugu zangu hawa wa Rahmani Rahim wamepata utaratibu, wamemfuata katibu wangu wa baraza la masheikh, sio mara moja, na wanampigia simu.
Rahim. Rahim. Mashaallah.
Hata shughuli ya leo ilikuwa iwe kesho, wakaambia tumeshapanga, kuna shughuli nyingine iko Misasi.
Sheikh Kigogo anasema hapana, tutarudi nyuma. Na ameitikia wito wetu. Maulidi sio lazima ifanywe Jumamosi kuamkia Jumapili. Nyote mashahidi, tuna maulidi za wale mashariki wanatoka Kenya. Tunafanya Jumatatu na Jumanne. Watu wanahudhuria hawahudhurii. Halafu kama lengo lako ni kumswalia Mtume, kwa nini unampangia Mtume siku? Ya ayyuhalladhina amanu sallu mutlaqa, mswalieni huyo bwana mkubwa, wasalimu mutlaqa, tena taslima. Mungu akaona hawa hawajanielewa hawa, taslima, mswalieni basi.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad.
Kwa hiyo nawapongeza madrasa Masjid Rahim kwa kuwa ni watu wenye kufuata nidhamu, na ndivyo alivyotufundisha Mtume. Huyo alitukusanya hapa anasema hivi, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ameniadabisha Mola wangu, yani Mungu kanifundisha adabu mimi Muhammad. Anasema fa ahsana, tena akatumia ahsana bilghaya, ahsana. Mungu akanifundisha adabu kweli kweli. Kwa hiyo ukiwa Muislamu halafu unasema unampenda Mtume, halafu wewe mdomo wako mchafu unatukana, wakati mwingine unatukana hadharani. Mtume anasema nini? Sibabu muslimu fusuku, kumtukana Muislamu wenzio ni ufasiki, ni uovu. Wakitaluhu, na wewe Muislamu kugombana na Muislamu wenzio au kuua wewe, kufuru, ni ukafiri. Ikiwa wewe msoma maulidi unazini. Kuna watu wengine anaaga nyumbani kwake na kwenda maulidini, na akija hapa anataka tu Sheikh Watuta amuone alikuja. Akishaitika Allahumma salli ala Muhammad, mcheki Sheikh Watuta, kisha fungua hadhara, kumbe yuko jirani humu humu anasikiliza dua itasomwa saa ngapi, ikisha ndo anaingia kwa mkewe, la maulidi leo imekwenda sana mpaka saa 7, kumbe jamaa taabani kachoka kwa maulidi nyingine alikuwa nayo. Sasa ikiwa wewe ni msoma maulidi bado unazini, msoma maulidi una vibada, msoma maulidi unabaka, msoma maulidi unafanya liwati, msoma maulidi muongo. Mtume anasema nini? Alkidbu haramu walau kana mzaha, uongo ni haramu hata ikiwa utani. Sasa tunatakiwa sisi wasoma maulidi tuwe mstari wa mbele kwenye kitu kinachoitwa nidhamu. Sasa nawapongeza Masjid Rahim kwa sababu wamekosa nini leo tumesoma maulidi leo? Wamefuata utaratibu. Wamefuata utaratibu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu awabarikie, kuanzia ustadhi mwenyewe, lakini na mzee wao ambaye ni imamu na kamati nzima ya msikiti, kwa sababu ustadhi alipokuwa anafanya mawasiliano bila shaka alikuwa anarejesha huko. Wazee kule wamesema hivyo, sawa basi. Hebu muulize tena shekhe. Kuna time nilikuwa napiga simu niko nje ya Mwanza. Na ndio maana sasa ngoja niwapeni siri. Mimi leo nilikuwa nimealikwa kwenye hadhara moja kubwa sana. Lakini kila nikijiuliza akili inakubali. Mimi ndio kiongozi wa hapa Mwanza. Hawa watu tumepanga nao ratiba mimi mwenyewe. Nawezaje kuwavunja hao? Mimi lazima nitakwenda.
Sallu ala nabi.
Sasa ukisema hivyo nikieleza haya kuna mtu mwingine anasema unajua anapenda kujisifu. Anataka sifa. Jamani, ni lini hicho apende sifuni? Lini? Nyote mashahidi, ndio nawanyenyekea watu wakati mwingine.
طيب طيب.
Nawanyenyekea. Lakini sasa mtu akiamua kusema anasema tu.
نعم.
Huwezi kumkataza. Yaani huwezi kumwita unasema wala usiseme hivyo, muongo utaonekana sasa wewe mwehu sasa. Kwa hiyo nawapongeza kwa dhati kabisa watu wa Rahim, Masjid Rahim, kwa sababu mmefuata utaratibu. Ndio tunapogombana sisi na wenzetu wengine. Tunatangaza maulidi kwenye mtiririko, na huyu bwana anapata taklifu ya kutuma kila siku kwenye magrupu yetu, na kila hadhara anasimama anatangaza. Mtu unasikia kesho kapanga maulidi, zipambane maulidi. Mwanza haijafikia viwango vya maulidi za Dar es Salaam, tusidanganyane.
طيب
Wala mji wa Mwanza sio mkubwa, tusidanganye kama Dar es Salaam.
طيب
Dar es Salaam kuna maulidi kule Temeke kwa Shalhani, unaweza kusikia Kariakoo kuna maulidi, unaweza kusikia Mbagala kuna maulidi, unaweza kusikia Mbezi kuna maulidi.
طيب.
Wala huyu hauko juu kama vile kuna maulidi, wala huyu kwa juu. Uongo kweli? Yote si mnajua mnakwenda sana Dar es Salaam. Lakini leo Mwanza tunataka wahudhuriaji wa maulidi ndio hao kina Mzee Rashidi. Sasa kama hatukuwa na utaratibu wa kupangia utaratibu, tutawakosa baadhi ya watu muhimu kwenye maulidi. Halafu ikifikia tumewakosa, kinachojengeka sasa, unaona mashehe hawezi kuja kwako. Shehe wa mkoa kweli aje kwako? Anafuata nini Kunyambiti? Ataenda kwa matajiri. Kumbe wewe kufuata utaratibu.
Kweli.
Jamani, aliyesoma fiqh hata hii ya swala, soma tu arkanu salati, nguzo ya 17 ni nini?
At-tartib,
Yaani ule mpangilio na wenyewe ni nguzo,
nidhamu.
nidhamu. Yaani wewe usema Allahu Akbar, umefunga swala, afu kuperuka Allahu Akbar ukasujudu, halafu leo ukarudi ukasema sami Allahu liman hamid, utakuwa umepatia hiyo swala.
Hakuna.
Sasa mtu anaweza kusema kuna shida na msifu sana Kikoko, na msifu kwa sababu amefanya jambo la sawa.
Sawa, ampatie
Na kwa wito huu, sasa mimi shehe wa mkoa nikizungumza hapa nazungumza kwa mkoa mzima, tufuateni utaratibu. Hakuna ugomvi. Tufuate utaratibu. Hawa mashehe wa kata ni wazee wetu, wameshafanya kazi kubwa kwenye dini. Imamu wetu ameshafanya kazi kubwa kwenye dini. Tunatakiwa hata kwenye mambo haya tujidai pia kwa utaratibu. Shehe, hapa liko hivi, hapa liko hivi, hapa liko hivi. Kwa hiyo mimi baada ya maelezo mazuri haya yaliyotolewa yaliyotangulia, sikupenda tena nitie mambo mengine. Sasa pale niliposema tumeambiwa tushereheke, huyu ambaye ametufanya tumsherehekee na kumshangilia ndio alitufundisha utaratibu. Sasa Ibn Abbas anasema fadhila za Mungu ni Uislamu, wengine wanasema ni al-ilmu.
Uislamu.
Lakini sasa Mtume Muhammad hapa anaingiaje? Anaingia kwa sababu Mungu asema wa birahmatihi, na rehma za Mungu mzishangilie. Rehma za Mungu ziko wapi? Qur'ani inajibu. Watu wa ulumi tafsiri wanajua tafsiri ya kwanza duniani, tafsiri ya kwanza duniani ni Qur'an bil Qur'an. Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sikukutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe rehma kwa viumbe wote.
Alamin.
Ala, kumbe Mtume Muhammad ni rehma. Ala, kumbe tumeambiwa tumshangilie Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kumshangilia Mtume tumeruhusiwa na Qur'ani. Sasa huyu tuliokuja kumshangilia anatufundisha utaratibu. Huyu tuliokuja kumshangilia anatufundisha nidhamu. Huyu tuliokuja kumshangilia anatufundisha adabu. Adabu kwa viongozi. Adabu na kiongozi. Iko hadithi Mtume anasema mtii kiongozi hata kama akiwa abdan habashia. Si ndio hivyo Shifa? Mtii kiongozi hata akiwa mtumwa wa Kihabeshi. Yaani wewe ni muungwana, mtoto wa mjini na kila kitu, lakini unatakiwa umtii kiongozi. Maana siku tumekuwa na ugonjwa wa baadhi ya mashehe kugrade hata elimu za mashehe wenzao, kwamba huyu hana elimu. Wewe unajuaje? Huenda wewe mwenyewe ukisimama hapo unasimama na makosa 30 40, sisi tunakutazama tu na tutakustahi. Maka elimu ni kama uchamungu. Si Mungu amesema wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu bimani ittaqa. Msizitakase nafsi zenu, mimi mcha Mungu, mimi mcha Mungu. Mungu ndo anajua mcha Mungu ni nani.
Sallu ala Nabi Muhammad.
Tumekuwa na ugonjwa huo siku hizi. Fulani hana elimu. Umemsomesha? Umesoma naye? Wengine hata kubeza baadhi ya wazee wetu mashehe zetu kwamba hawa hawakusoma. Jamani, hawa wazee ambao tuliingia Uislamu mpaka tukaukuta sisi tukaushika tukaanza kuendesha. Wao hawakusoma, afu dini iwe hivi hivi haikuvurugika. Ni katabia kimezukazuka sasa hivi kwamba fulani huyu hana elimu. Mtume swalla salam anasema mtii kiongozi hata akiwa abdan habashia, hata akiwa mtumwa, lakini maana ndio kiongozi mtii. Iko hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika tarehe Al-Imam Hussein alipofariki kaka yake Al-Imam Al-Hasan, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule Madina ilikuwa inatawaliwa na Saad. Katika kuswalisha pale Alimamu Hussein hakupita mbele kuswalisha japokuwa ni mjukuu wa Mtume. Sisi tunaelewana? Hakupita mbele kuswalisha japo ni mjukuu wa nani? Akasema tunafuata itifaki, wewe ndio kiongozi. Sasa kuna mtu bora kuliko Ahlul Rasulullah duniani hapa baada ya Mtume ni Ahlul. Bali tunaambiwa taraktukum thaqalain kitabullahi wa itrata Ahlul Bait. Alimamu Hussein akakataa kupita mbele kuswalisha maiti ya kaka yake Hassan. Anamwambia Saadi, pita uswalishe. Ah, bwana mimi nitaswalisha, mimi sio mjukuu wa Mtume. Wewe alipenda saa, pita, wewe ndio kiongozi kwa sasa. Sio, unanielewa? Sasa lazima tufuate utaratibu. Sheikh Koko, hongera sana, na wazee wako hongereni sana.
Mashaallah.
Na hapa mmetuma message kwa Mwanza nzima kwamba sisi tunafuata utaratibu. Na hata Sheikh Masasi kajiona kweli bwana, kumbe na watu wanasikiliza na wasumbukia. Huyu bwana alikuwa na safari leo, lakini sasa Sheikh, hizi mbona naziratibu mimi, nikiacha kwenda nitaonekanaje? Kwa hiyo na yeye nimpongeze kwa kazi nzuri, lakini nimpongeze na Sheikh wangu Sheikh Fadhil kwa namna anavyowakilisha maeneo mbalimbali, lakini kaka mzee wangu baba yangu Sheikh Rashid, na niwapongeze nyote Waislamu kwa kuhudhuria haya maulidi, na msione kama madogo.
Mungu mwenyewe ameyakubali na mvua imenyesha.
Tunamaliza atli ya nne ambayo tumemsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika.
Allahumma salli wa sallim ala sallallahu alayhi. Allahumma salli wa sallim.
Mvua inatoka. Hapo unaona maulidi ndogo,
Allah. Allah.
utakuwa uelewi. Ngoja niwaambieni, katika maulidi nilikuwa nataka kusema sana sasa. Katika maulidi eneo pekee ambalo Mtume anakuona ni wakati wa kiyama,
Allah.
na ule wakati wa salatu ala nabii, na kila unapoitika sallallahu alaihi, lakini eneo ambalo anakuwa mubashara kwa lugha sasa hivi au live ni wakati ule wa kiyama. Ndivyo alivyosema, yoyote mwenye kumtolea salamu Mungu hurejesha roho yangu mpaka nimrejeshe ile salamu. Kwa hiyo eneo ambalo ukitaka, mimi nataka Mtume anione. Ndio maana wazee wetu, mtoto akitoka 40 maulidi, akijenga nyumba kuingia nyumbani kwake mara ya kwanza lazima afanye maulidi. Hakika maulidi. Akilima akavuna mavuno yake cha kwanza maulidi. Hivi unajua hekima ya wazee kipindi kile? Hekima yake ni kwamba kajenga nyumba, ndani ya nyumba anaingia leo, mtu wa kwanza kumkaribisha ndani ya nyumba awe Mtume sallallahu alaihi wasallam.
صلوا على النبي محمد.
Sasa sisi tunamaliza hapa, mimi wanahurumia sana watu kwenye kiama waombi dua. Tunamaliza pale, mvua inashuka, maana yake mbingu zimefunguka. Wewe uliomba dua leo, dua yako makbul hapa.
الله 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 الله.
Unajisahau shauri yako, lakini tutakuombea kule kwa Allahumma ya basi wal yadaini bil afia.
آمين.
Amin.
Kwa hiyo tunawapongeza sana. Yaani katika maulidi zilizofurahisha leo ni hii hapa. Sasa mko wangu pale sasa hapa sasa Sheikh Elia Rahmani itakuwaje? Haitakuwa nzuri najua. Lakini imekuwa maulidi ndogo nzuri ambayo hudhuri yake ni kubwa, malaika wamejaa mpaka nje kule, hawana nafasi pale wanapokanyagana saa hizi. Maulidi hii ya Rahimu. Na sijui Sheikh Mazazi amesema kwamba isije mkafanya tu mwaka huu, fanyeni tena mwakani tena, ikiwezekana chukueni tarehe yenu, maana kuna tatizo hili la kubadilisha badilisha mwaka mzima. Wekeni taratibu, sisi Ijumaa ya mwisho ya mfungo 7 tunasoma maulidi. Weka kabisa kwenye kalenda yenu, iwe mvua iwe jua, tuna wali hatuna, tunamswalia Mtume.
Naam.
Mwisho ni washukuru pia kwa uvumilivu mnaoendelea kuvumiliana. Nimeambiwa na shekhe hapa ni msikiti wetu wa Tariqa, uko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini jirani tuna msikiti wa ndugu zetu ambao wao sio watu wa Tariqa. Kwenye swala hakuna subhanallah, kwenye swala hakuna salu ala nabii, hakuna siku kupeana mikono, watu wakishaswali wanaondoka zao. Hapa tukiswali tunakuwepo, lakini yote hayo hayakuwachanganya.
Naam.
Wale wanaendelea na mambo yao na sisi tunaendelea na mambo yetu. Tena ikiwezekana naamini hata baadhi ya waumini wa pale sasa wako hapa, tunao hapa.
Sasa kama tungekuwa tunawatukana kila siku, wangekuwepo hapa?
Sahihi.
Mimi nagombana, unajua, kwa sababu Hassan Kabeke sasa hivi inaonekana kama imekuwa Answari. Anawatetea sana maanswari. Mimi nawatetea kwa sababu hii, hebu ngoja niwaambie. Mimi nikisimama kwenye maulidi au Sheikh Fadhili akisimama anawashambulia maanswari. Sheikh hawataki maulidi, wataingia motoni. Sasa hiyo ndio uslubu dawa. Qur'ani inasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, tena wajadilhum billati hiya ahsan.
Naam.
Mimi nao maanswari wanasema Sheikh Kabeke leo tumekuja maulidini kwa sababu sasa hivi hamtutukani.
Ha?
Ugomvi wa nini? Sisi leo tunajenga hospitali jamani. Kiseke pale tumeanza kwa wilaya ya Ilemela. Tunajenga hospitali na Nyamagana tumeshachagua eneo. Na nadhani hapa mmeshachanga kidogo kidogo.
Naam.
Na msiache kuchanga, changeni. Tunanunua tofali zaidi ya 1300. Ukiwa nayo hata leo nipe na nimeshaka ile tofali langu. Tunajenga pale Kiseke. Tumefuta wimbo kwamba Waislamu changeni tunajenga shule, hatujengi. Waislamu changeni tunajenga hospitali, hatujengi. Sasa hivi hamna hiyo. Sasa hivi tunajenga. Hatuambii tena tutajenga. Allahumma salli wa sallam. Sasa hivi hatusemi tutajenga. Tunajenga. Nenda Kiseke pale tunajenga hospitali ya wilaya ya Ilemela.
Naam.
Na watu wengi hawajui vita nimepambana nayo mimi sasa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema wakafikiri utani. Tukapambana tukaanza. Sasa wewe, jamaa kumbe kweli huyu jamaa wanajenga huyu. Basi atapata sifa jamani. Mimi nitapata sifa. Wazee walifanya makubwa, mbona bado wapo na wengine wako makaburini.
Naam.
Sheikh Rashid ukasimamia msikiti mkubwa leo uko pale, kavunja mawe kwa mkono yake, Mungu amlipe kheri na ampe afya.
Amin.
Lakini leo mzee Rashid ataenda nao Tabora ule.
Hapo.
Sio kwa faida ya watu wa Mwanza. Sasa chuki ya nini? Watu wengine wanazuia hata michango, mtu anasema usichange kujenga hiyo hospitali. Ile hospitali sio ya Kabeke. Nawaambia watu haya maneno kila siku, nikiwaambia watu wanacheka, wanasema oh, sio watuchekesha. Ni kweli, nilipata mimi mtu ananiambia, Sheikh Kabeke una sifa zote za kuwa shekhe wa mkoa, lakini una kasoro moja tu. Ipi? Anasema kasoro yako wewe muha. Mtu wa Kigoma anaitwa kabila kwenye dini. Jambo ambalo Mungu alifuta toka karne ya 7.
Naam.
Eti ndio ile kosa langu tu hilo. Sababu kila saa haiwezekani huyu Muha huyu hadi ajenge hospitali. Jamani, hii hospitali siipeleke Kigoma. Hii hospitali itakuwa hapa, itawatibu Waislamu wa hapa. Ikiwezekana wa Kigoma wakija kutibiwa watakuja, Seketule wanakuja, Bugando wanakuja. Lakini sisi tufanye kwa ajili ya kutafuta sifa, tunafanya kutafuta radhi za Mungu.
Naam.
Tumetukanwa mara ngapi Waislamu kwamba hatuna maendeleo? Hii inaniweka wazi. Juzi kaja Mama Samia hapa kufungua hospitali ya Bugando.
Naam.
Yaani anasema sio kufungua, kuadhimisha miaka 50 ya hospitali ya Bugando. Najua hospitali ya Bugando ilikuwa chini ya kanisa, serikali ikaichukua, baadaye 85 ikairudisha. Mkataba wake mnaujua, sio siri, nimesema pale. Wafanyakazi wote unaona pale Bugando 3000 wanalipwa na serikali.
Ndio.
Madawa serikali, vifaa tiba serikali. Serikali juzi imewanunulia kifaa kimoja kinaitwa MRI bilioni sio 2 au 3 hivi. Sio, mnanielewa?
Naam.
Unajua mimi natamani muone uchungu kama ninavyoona. Sasa wale hivi sasa wanajenga jengo la kansa. Wao wenyewe kama Bugando hospitali wametoa bilioni 2 B. Serikali imewasaidia 4 B, sio B. B, ukisikia bilioni 1 ni milioni 1000. Sasa 4 serikali imewapa. Hapo mtu anakaa kwenye kijiwe, kwenye kahawa, sasa serikali wanatuonea sisi, haitujali, inawapa Wakristo peke yao.
Mm.
Sema tusemeni kweli, serikali itatupaje zile?
Mm.
Yaani hela ya serikali itakuja tunampa mzee wa tuta hizi hapa. Inawezekana? Lazima muwe na jambo. Ndio mnawaambia serikali tunajenga kituo cha afya. Na sisi ni Watanzania. Hichi hapa kitahudumia Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tusaidieni.
Utaona wanalipuka madiwani, wakuu wa wilaya, serikali yenyewe itatusaidia.
Naam.
Lakini kama tunalalamika, tunaonewa, tunaonewa, hatusomeshi watoto. Haya, leo tunajenga vituo vya afya, hamtaki kusomesha watoto wenu. Na sisi tunataka vile vituo, maana tunajenga vituo 7 kila wilaya tunajenga kituo cha afya. Tunataka waje wafanye kazi watoto wetu, mabinti zetu wawe manesi pale, mabinti zetu wawe madaktari pale, vijana wetu wawe madaktari pale, wawe manesi, wawe hivi. Sasa hivi tuna kazi zote mbili tuzifanye au tatu. Tunajenga hospitali, lakini wakati huo tunaminyana kusomesha watoto. Akitokea mtoto anataka kusomea afya, mshike kwa magendo, kwa sababu sasa hospitali vituo vipo. Tutaajiri sisi watoto wetu na tutaajiri wengine wa Tanzania wengine, hatujali imani. Kwa hiyo usia wangu mimi, ndugu zangu, tuacheni ya magomvi magomvi. Habari ya yule pale anafunga au kufuata Saudia, mwacheni. Tuko pamoja?
Naam.
Sisi tunafunga kufuata utaratibu wa kutangaziwa na mufti, tutufanye. Kitu ambacho tunawakataza ndugu zetu wafahamu hivi, haiwezekani tukawa wote wakubwa.
Naam.
Mm.
Nidhamu.
Nikiwaambia kidogo na wachoma kidogo, kweli hili ndio baraza kuu la Waislamu wa Tanzania.
Nidhamu.
Sisi BAKWATA ndio tunaiambia serikali tarehe fulani ndio ile sikukuu. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa anatokea tu mwingine anapita na gari, haya hili kesho, hili kesho. Jamani, sisi tunaidhalilisha dini yetu.
Sana.
Sisi tunachokuruhusu wewe swali kimya kimya pale ndani, tekeleza ibada yako. Lakini habari ya matangazo kwenye umma unawachanganya hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu chombo chao kikuu cha Uislamu hakijasema. Habari ya yule anasoma maulidi, huyu asome, tofauti yetu nini? Kwa sababu kwanza siku hizi wote tunafanya haya mambo.
Mm.
Huko nyuma zamani ilikuwa tunasema, unajua hawa wazee wanasoma dua hawana maana kabisa, hawa wazee hawana maana kabisa. Siku hizi tunasoma dua wote, hatusome.
Nasoma.
Nitakufahamisha, inawezekana hujaelewa. Wenzetu wanasoma lakini wamebadilisha jina. Mnajua jina wanabadilisha? Inaitwa ruqya. Sasa hapo ndio tumfanyie ruqya ya kisheria. Sasa ruqya ya kisheria sio ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala, ndio hiyo hiyo. Ruqya ya kisheria ndio Yesu jini sheria akijipinda anasoma kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajab, ndio hiyo hiyo. Sasa kutaka kukwepa hivi na mambo kule Saudia yamevurugika vurugika. Sasa hivi ukipata hela unaulizwa imetoka wapi? Sasa kuna ruqya ya kisheria, ruqya ya kisheria. Usidanganye shekhe, kwani ruqya maana yake nini? Sema Kiswahili. Ruqya maana yake zinguo. Nenda kwenye dictionary zote, usiwadanganye watu, waambie hapa nazingua. Sasa akisema mzee wa tuta nazingua, sasa yule mzee mchawi sana. Ndio ile ile ruqya. Sisi tulikuwa tunasoma kasida, sasa hao jamaa wanasoma kasida. Mambo ya haramu kabisa, bila tu. Siku hizi unasikia kwenye radio Imani, radio nini, kunapigwa na shidi.
Eh. Kabisa.
Sasa tofauti yake nini? Huyu kasida yule na shidi, sio ile ile tu. Yaani usitukonge kwa majina. Na hukumu ya Uislamu haiendi kwa majina. Tuko pamoja sijui?
Naam.
Kwa hatutaki kugombana. Waislamu tunasoma maulidi, tusome kwa kishindo na tualike wenzetu. Njoo tukae pembeni msikilize tunamswalia Mtume. Sisi jitihada yetu ilifikia hapa kwamba tukusanyike tumswalie Mtume.
Sallallahu alaihi.
Aya hii tumeielewa, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Enyi mlioamini kusanyikeni. Mpaka pale imekuja sallu bil jamaa.
Naam.
Haikuja kwa mtu mmoja, haikuja kwa mufrad, imekuja kwa jamu. Sallu, enyi mlioamini mswalieni Mtume.
Allahumma
Maana yake mkiwa pamoja, ndio tulivyoelewa. Wewe umeelewa hivi? Tukimaliza kuswali tutawanyika hapa kumswalia Mtume. Sawa. Tulienda Maka tumalize hija yangu ya mwisho 2018 nafikiri 19 kabla ya corona. Sasa pale siku ya Arafa wakaja jamaa, wamekuja kila taasisi imekuja na watu wake. Sisi BAKWATA kawaida yetu tukifika pale saa 4 asubuhi tunauliza, jamani, hapa ndio tuko Arafa. Dua ya hapa haikataliwi. Dua ya hapa inajibiwa. Sisi tuna wazazi wetu kule wamekufa, hatujui na hali gani kule makaburini. Kwa nini tusiwaombee, tusifanye hitima hapa? Tuwajikusanye, tunapiga hitima msahafu mzima, piga masurati Yasini, mwambie Mungu wape wazazi wetu. Leo siku ya Arafa dua yetu inakubaliwa.
Kaka mpaka saa 5:05 leta wasila tushafi, tunaunguruma Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqa, hema linavuma. Ikifika saa 6:30 tunapiga, tunaitoa nini? Tayyib al-asma'i, haya tayyib al-asma'i ya man huwa Allah wa man la yusamma dhalika al-ismu illa. Wenzetu wanasema hakuna. Hakuna. Hapa ni dua baada dhuhuri tu. No, Waislamu bana huwa wanabadilika ghafla. Mara tumeshangaa tumevamiwa na watu kama 300 hivi. Jamani vipi? Yesu mmekuja na ile taasisi ambayo haitaki haya. Sasa acha kwanza hayo bwana. Nataka kumrehemu baba yangu, mwambie mzee Asmani Rajabu, mzee Hamisi Sulemani. Ai jamani na nyinyi. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuna sababu ya kugombana. Hatuna sababu. Hii tunajenga hospitali leo, tunajenga peke yetu. Tunataka tuwapelekee na pale msikitini tuwaambie jamani changieni simenti. Sasa tukiwa tunawatukana watachangia. Kuna mtu alipita hapa anaitwa Ilunga Hassan Kapungu. Si mnamjua? Tumejenga Nyasaka Islamic, uongo kweli? Lakini misikiti iliyojenga ni misikiti hii ya BAKWATA ya Tarika. Hii ya kuzikiti ilikuwa inaitwa magari, tunapanda tunaenda kujenga. Kama wenzetu walitutumia sisi, kwa nini sisi tusiwatumie? Tusaidiane, sisi tulijenga na wewe tusaidie tujenge hospitali sasa. Hakuna sababu ya ugomvi. Tusigombane ndugu zangu, wala tusimkubalie mtu anapoleta chokochoko za kutugombanisha. Tumetulia, tuko vizuri, Mwanza ni safi, Mwanza ni njema, na msimamo wa shehe wenu wa mkoa, sitaki magomvi. Mimi nimefika mahali hata nikutukana sijibu. Sasa nafikiri kama sikutukana mimi nitatukana nani? Mimi ndo natoa mwongozo, jamani hili jambo hili. Sasa wakitokea watu watatu wakasema jamani hili halipo, ni uongo mshe. Naanza kupigana na kila mmoja aliyempinga. Si nitakuwa mwenda wazimu. Mimi nyamaza, naendelea jingine. Hivi hapa naendelea kuambia watu tufuateni utaratibu. Basi maisha yanaenda. Na yule aliyemtukana anaendelea kusikiliza, atajibu lini? Ajibu kesho, ajibu kesho. Siku zinakwenda, maisha yanaendelea. Na mimi namtaka aje tuungane tena, tujenge dini yetu. Basi kwa hiyo wazazi wangu, wazee wangu, kwa unyenyekevu mkubwa mbele yenu, tujengeni umoja, mshikamano, mapenzi, kusameheana, tusidhaniane vibaya. Leo kuna janga linaloendelea sasa hivi duniani. Watu wana ukimwi, watu wengi sana. Wengi wana ukimwi. Lakini wengi wanakufa kwa ukimwi. Kwa sababu gani? Dhana za kwamba tumerogwa. Mtu una ukimwi unasema nimerogwa na shangazi. Badala ya kwenda kupima ukatumia dawa, dawa ni bure. Si ujinga kabisa huu. Ukimwi bwana, ukifuata masharti yake hamna anayekufa. Ziko dawa siku hizi. Wala huwezi kujua kama mtu ana ukimwi. Au nasema uongo wazee wangu? Tuache mambo ya dhana haya. Haya mambo ya dhana yameua hadi familia zetu. Kwenye koo zetu kumeingia migogoro. Wazee kama kina Mzee Rashid umri wao wanaambiwa wewe yule mzee, mtu anaenda kwa mganga. Alafu zinachukuliwa simbi zinarushwa juu. Alafu zinamwaga chwa. Unaona hilo lala, hii kete lala hapa kulia kwako hapa. Hii hapa ni kaburi. Na hapa kuna babu yako mmoja kule Mwanza ni shehe shehe. Sasa ndiyo Mzee Rashid, sasa basi huyo huyo. Kesho anakuja anamkata upanga. Kumbe ana ukimwi. Suluhisho la ukimwi ni kwenda kufanyaje? Kupima. Na ukishapima dawa zipo, serikali yetu imetoa bure. Tupe dawa. Alafu usione aibu, acha ujinga. Unaonaje aibu kunywa dawa zako hadharani? Zile ndio uhai wako, kunywa tu. Mbona mtu akiwa na kisukari anasema, "Wewe Masudi, nipe dawa zangu bwana, nimesahau kunywa dawa ya kisukari. Nimesahau kunywa dawa ya pressure." Mwambie leta maji, nataka kunywa dawa yangu ya ukimwi. Kwa wito wangu mimi ni huo, kwamba tuache dhana dhana hizi. Waislamu tupendane, tuheshimiane. Huyu ni Ansar Sunna, endelea. Mimi naenda mbali hata Mashia. Naenda mbali huko. Hata Mashia, endelea. Tunagombania nini? Mashia wanataka utawaziwa kwa kuwatukana kwenye hadhara. Mnawajua Mashia lakini wana hela. Hapo hakuna mtu anadharau hela. Acheni yale maneno, mimi maskini jeuri, hakuna utakufa na njaa, hakuna maskini jeuri shehe. Acheni yale maneno ya kizamani sana. Yako maneno mengine ya kizamani tunachukua, lakini mengine tuachane nayo. Hakuna habari ya maskini jeuri. Mwenye hela mwenye hela tu. Mimi sinaona pale BAKWATA. Mimi sio shehe wa BAKWATA, sio mkoa.
Watu wanakuja na shida, shekhe, tunataka msikiti wetu ujengwe, mwanangu anaumwa. Unachukua barua unamwambia nenda msikitini kachangishe. Akipita pita kule anaambia bwana, akifika msikitini anachangishiwa, nataka 70,000 zinapatikana 32. Pale msikitini anaambia bwana, sikiliza, hapa sisi hatujalipa maji, tumepata 32, lakini chukua 10. Kazulumiwa au hajadhulumiwa? Anahangaika kutwa nzima. Hapo anaambia bwana, pita hapa, katiza hapa, ingia pale kwa City Energy. Akiingia pale anaitwa Hashimu. Hashimu anakuja, chukua cheti cha huyu, peleka hospitali, lipa kwa alazwe na kila kitu, tutamaliza pale. Huyu akitoka kule BAKWATA shida.
Huyu ni Shia.
Cheni mambo hayo. Sisi BAKWATA tutafute vyanzo vya mapato tuwasaidie watu wetu. Au tunaita mashia wanahudumia jamii. Mtu akiguswa kwenye shida yake umpati shehe, toa aya utazojua. Mbona leo Ansar Sunna wametushinda kwa nini? Tunajenga hospitali wanajenga, Waislamu wanaona, tunajenga zahanati wanajenga, tunajenga shule wanajenga, hata kama kututumia sisi, lakini wanafanyaje? Wanajenga. Sisi watu wa Buridi tukisema tunajenga hazionekani ziko wapi? Tunadhikitwa. Ukiulizwa saa maulidi makubwa tumefanya mwaka jana, sisi tunataka hospitali shehe. Kwa hiyo lazima tubadilike, tuache kulaumiana laumiana, kutukanana, sio nini, yote tuyaache. Na Mungu Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atuingize katika pepo, atukinge na moto. Mungu aimarishe kituo chetu hichi cha Rahma ambacho kwa kweli Rahim, ambacho kimekuwa mfano wa kuigwa katika swala la maadili, swala la adabu, swala la nidhamu, swala la kufuata utaratibu. Tunaomba Mwenyezi Mungu na wengine wote wafuate kama hapa Rahim. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atie salama na amani kwenye eneo letu hili. Waislamu kwa namna yoyote wasigombane, wasivurugane, waendelee kuheshimiana. Ya Rabbi, tunakuomba hapa tuna shida mbalimbali. Kuna mtu amekuja hapa hajui kesho yake itakuwaje. Ya Rabbi, tufanyie wepesi wa riziki zetu, zitoe ugumu wake kwa baraka ya Mtume. Tumo ndani ya jofi laili, tumo ndani ya usiku huu ya Rabbi, tunamswalia mtume wako. Tumeacha usingizi wetu, tumeacha shughuli zetu, tumeacha raha zetu kwa ajili ya mahaba ya mtume wako. Basi kila mwenye shida aliyoko hapa Mungu muondolee shida yake, na kila mwenye haja aliyoko hapa Mungu mkidhie haja yake. Hapa kuna watu wana madeni ya Allah, tunakuomba wajalie waweze kulipa madeni yao. Hapa kuna watu wana biashara lakini hazitoki ya Allah, wafanyie wepesi kwenye biashara zao. Hapa tumekusanyika, kuna watu wana shida ya uzazi, Mungu awafanyie uzazi wapate watoto walio wema. Hapa kuna watu wana shida ya ndoa, wape ndoa za kheri. Hapa kuna watu wamevurugana na wake zao, wamevurugana na waume zao, hawajui huko nyumbani kukoje. Mungu tia amani na utulivu katika nyumba zao. Ya Rabbi, kuna watoto wetu wanasoma, wape elimu na fahamu waweze kuelewa masomo. Ya Rabbi, tuwezeshe tusibague elimu, Qur'ani wasome na sekula wasome, tupate mainjinia, tupate madaktari, tupate wakufunzi, tupate watu wa kila aina ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunaukabidhi nchi yetu ya Tanzania. Ya Rabbi, tunaukabidhi nchi yetu ya Tanzania. Tunaye rais pale juu anaitwa Samia Suluhu Hassan. Mungu muhifadhi na umlinde na umtie katika ulinzi wako ya Rabbal Alamin. Tunayo nchi yetu inaitwa Tanzania. Ya Rabbi, idumishe katika amani, idumu katika utulivu. Ya Rabbi, tuna mufti wetu anaitwa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, endelea kumhifadhi, kuendelea kutupa mwongozo haya tunayofanya. Mungu tuimarishe Waislamu, tupe umoja, mshikamano, maelewano na kusameheana. Ya Rabbi, tuponye maradhi yanayotusumbua. Hapa kuna watu ni wagonjwa, wana maradhi chungu nzima, ya Rabbi, hawaishi isipokuwa kwa dawa. Kwa baraka ya Mtume, Mtume awe dawa kwetu, Mtume awe pozo kwetu, Mtume awe nusra kwetu. Ya Rabbi, tukubalie haya kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akatu baba kaa. Asante. Asante wazee wangu. Asante sana.